Na Al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala anasema katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, maneno ambayo yanafafanua vizuri sana aya hii. Ni maneno machache lakini yaliyobeba upeo mkubwa wa rahma na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Yasikilize vizuri maneno haya. Anasema Al-Imamu Saadi, maana ya aya hii, huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu nyie wanadamu. Kaumba nini? Ma fil ardhi, vyote hivi mnavyoviona katika ardhi, jamian, kwa pamoja, kwa ujumla wake. Aha, anasema ay, yani khalaqa lakum barran bikum wa rahmatan. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba hivi vitu kwa kukufanyieni wema na kukufanyieni rahma, kwa rehma zake, ili mje muishi kwa raha. Mkute duniani kuna vipando. Leo hii huyu ana gari, huyu ana baskeli, huyu ana hiki, huyu ana kile, vimeumbwa kwa ajili yenu ili muishi kwa raha, muwe na nyumba ambazo zitakustirini na kukuhifadhini kutokana na jua kali na kutokana na mvua kali vile vile. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratu Nahli mambo yote mawili haya. Asemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Subhanallah. Wal khayla wal bighala, na hawa farasi na baghl, mnyama anayezaliwa kutokana na mwingiliano wa farasi na punda, wal hamir, na punda mwenyewe, hawa wote tumewaumba litarkabuha, ili muwapande. Kwa zama hizo ilikuwa punda, farasi, nyumbu, baghl, hawa wote ilikuwa ni kipando, natumika safari. Mtu atoka hapa aenda huko Pemba, apanda punda wake huyo, kwa heri ya kuonana hiyo Pemba. Kwa nini? Kwa punda. Mwezi safari akata mtu aende zake Pemba tu hapo. Zamani ilikuwa hivyo. Wazina, lakini Allah anasema vile vile ni mapambo. Mwisho akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataumba Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo hamvijui. Wakati huo wanaambiwa hivyo wale waliopo, vitakuja kuumbwa vitu ambavyo wao hawavijui, vitakuja kuwa ni vipando katika zama za mbele. Sasa hivi kuna Vespa, kuna baskeli, kuna gari, kuna meli, na hizo meli huko baharini kuna nyingine za kupita chini kwa chini, alimradi kuna ndege inapaa juu ya anga, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Hii wayakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ataumba vile ambavyo hamvijui nyie katika zama hizi, kaumba kwa ajili yenu, litarkabuha, ili mpate kuvipanda, safari zenu ziwe nyepesi. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, sikiza vizuri haya maneno katika sura hiyo hiyo, Sura An-Nahl, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni nyinyi kutokana na nyumba zenu mpate utulivu. Wallahi, Allah akimwafikisha mmoja wetu katika sisi kumiliki chake kibanda, hata liwe ni banda tu fulani fulani hivi, kae kae kama kuti hivi, lakini yupo kwake, oho, utulivu wa nafsi hali ya juu. Na waangalie wale ambao Mwenyezi Mungu kawajaribu hivi sasa hawana pa kukaa, mtu ana kodi, anakwenda anahangaika, anachuma, anakamata pesa mbili tatu, alafu mwisho wa mwezi anaambiwa lete, lipa kodi, inamuuma kweli kweli. Kisha aangalie vile anavyopata tabu, leo kahamishwa kafukuzwa hapa, kesho kahamishwa kafukuzwa hapa, tabu, mashaka, anakaa nyumba moja na wapangaji, vyoo vya ushirika, alimbadi msimango, matusi hivi na hivi, yo nyumba za kukodi. Mwisho wa siku apime maisha yote yale tabu anazozipata, alafu iko siku anakuja anaingia kwake, kwamba ikifika wakati kashakwenda kupirikika jioni huko mchana kutwa, lakini akirudi jioni anarudia kwake, hata kama hakuna umeme, lakini kwake hadaiwi kodi na mtu. Do, subhanallah, ni utulivu wa nafsi wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekujalieni katika hizi nyumba zenu hizi tulivu wa hali ya juu.
Sio hapo tu, wajaala lakum min juludi lan'ami buyuta, na akakufanyieni vile vile kutokana na ngozi za wanyama akakutengenezeni nyumba maalum, yaani mahema yale ambayo watu watakuwa safarini. Kwa safarini wanakwenda, imefika wakati safari bado haijafika, tufunge kambi hapa, wanafunga mahema, linaitwa hema. Tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum, alaya. Almuhim, mahallu shahid, Mwenyezi Mungu mtukufu ametuumbia sisi makazi maksudi ili tuwe hatupati tabu, tunalala nje, upepo mkali. Mtu unaingia kwako na madirisha unafunga na milango unafunga, ya nje huko yanayopita hata huna habari nayo. Usingizi mzuri, vuta picha, ingelikuwa tunalala barabarani, baridi mtu inampiga, kila kipitacho kinamshitua, almadi haka mvua ikija inampiga, jua likija linampiga, mke anatafuta pa kulala naye, mtu mke wake mwenyewe wa halali mpaka achungulie, wanakuja watu hawaji. Oh, yote ya nini eh? Mwenyezi Mungu akamwambia mtu nenda kwako kwake bwana, hata kama kuna makuti, lakini mtu anafanya starehe na mke wake kwa utulivu kabisa, makuti tu basi. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ni katika upande wa vipando na katika upande wa nyumba na mavazi pia. Mwenyezi Mungu anasema, sikia vizuri, ya bani Adam, enyi wanadamu, kad anzalna alaikum libasan, kwa hakika tumekuteremshieni mavazi. Sisi tupo tu tunaona duniani kama mazingira ya kawaida, lakini vyote hivi Mwenyezi Mungu anaeleza kuwa ni rehma katufanyia. Mavazi tunavaa ni rehma. Mwenyezi Mungu asema kad anzalna alaikum libasan, mavazi tumekuteremshieni sisi, lengo yuwari sawatikum, yawe yanaficha nyuchi zenu, warishan, na ni mapambo vile vile. Ukivaa suti sivyo unavyovaa kanzu, na ukivaa jezi ya mpirani sivyo unavyovaa nguo nyingine, pambo. Walibasu taqwa dhalika khair. Lakini Mwenyezi Mungu asema vazi la ucha Mungu ndio bora kuliko mavazi yote. Hii yote na kuonyesha wewe ujue kwamba Mungu kaumba vitu kwa ajili yako. Vazi unavaa limeumbwa kwa ajili yako, nyumba unapokaa kwa ajili yako, umepanda kipando chako, Mungu kakupa hicho. Isitoshe, mwisho wa yote Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema katika Suratul Baqara, alladhi ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai ma'an, Mwenyezi Mungu akateremsha kutoka mbinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Hapo ndo mwisho wa neema zote hapo. Kwa kupitia maji anayoyateremsha kutoka juu mawinguni, akateremsha maji yale, ardhi ikapewa amri itoe matunda mbalimbali, iwe ni riziki kwa ajili yetu sisi. Mchele unatoka ardhini, machungwa sababu ni ardhi, alimbadi kila unachokijua wewe kinapandwa ardhini kwanza. Rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, hebu basi msichukue ujasiri wa kumfanyia Mwenyezi Mungu kuna viungu vingine vinavyolingana na yeye mkaviabudu, hali ya kuwa mnajua hasa hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala taj'alu lillahi andadan. Tayib, haya nilikuwa naeleza kwa ufupi ili tuifahamu hii aya kama anavyoeleza al-Imamu Saadi. Khalaqa lakum, amekuumbieni haya, barran, kwa wema mkubwa Mwenyezi Mungu amekufanyieni, bikum, kwenu nyinyi, wa rahmatan, na ni rehma kubwa. Anasema ameyaumba hayo jamia ma ala al-ardhi, yote ambayo mnayaona yapo juu katika ardhi hii. Lengo la kuumbwa hayo lilintifai, kwa lengo la kunufaika navyo vitu hivi, walistimtai, na kustarehe navyo. Tofauti kabisa bwana, mtu anapopanda kipando cha baskeli na anapopanda Vespa, starehe tofauti hapo. Na Vespa si gari bwana, tofauti kabisa na hizo gari hizo. Keri sio V8. Umepanda kikeri bwana, kwichi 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 kwichi, kinakera kabisa, kikipita kwenye mchanga kidogo mpaka watu washuke wasuka, sio V8, linapita popote, ndani mna maesina, vyombo vyenyewe vinatofautiana. Hii Mwenyezi Mungu anasema Alimamu Saadi, wali istimtaa, hivi vimeumbwa vya tustarehe, tustarehe vitu hivi, wal i'tibar, na mwisho wa yote anasema na vimeumbwa hivi ili mpate mazingatio. Mazingatio. Ukichukua shimia ukiitupa baharini inazama. Kuna mnyangarika unabeba makontena 1500 hauzami. Subhanallah.
Al-i'tibar, mazingatio. Wewe ambaye una kilo zako 60 70, ukitupwa katika bahari unazama, ukiwa chubwi hujui kuogelea, mtumba tayari. Lakini majahazi na manyangarika makubwa makubwa yanatembea katika bahari, yanakata mitaa. Al-i'tibar, watu wazingatie ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usijiulize wewe ukapata tabu kwenye kichwa chako, mbona tunaambiwa kaumba Mungu wakati seremala ni yule pale anachengeza jahazi? Maana kuna watu wanaweza wakachezewa na shetani kama hivyo, tunaambiwa kaumba Mungu hivyo, lakini anotengeza ni Mchina, anotengeza ni fundi Juma. Ndiyo, kwani fundi Juma kama hakupewa mikono na Mungu angeweza kutengeza hilo? Mpaka hiyo akili ya kuweza kuvumbua sasa hivi tulete new model dubwana nyangarika fulani, bila ya hiyo akili si angekuwa mtu sasa anapunda tu. Mungu kamuumba, kampa akili, kampa macho, kampa na nguvu, hakadha. Kisha yote kwa yote, hayo material atakayotengezea hilo jahazi ni material ya Mungu vile vile, mbao. Hayo material atakayotengezea hiyo meli ni iron, chuma na vinginevyo. Haya ni material ya Mwenyezi Mungu. Moto wa kuyeyushia ni wa Mwenyezi Mungu. Alimradi utakapokwenda we utoki, kaumba Mungu, taka usitake. Kwa hivyo anasema wa fi hadhihi alaya, hapa ndiyo pahala sasa tunapotakiwa tuzingatie katika maelezo haya. Asema wa fi hadhihi alaya, na alayati alazima, na katika aya hii tukufu, dalilun, kuna dalili ya wazi, ala anna al-asla fil ashyai al-ibaha, juu ya kwamba asili katika vitu vyote, dhibiti kanuni hii, asili katika vitu vyote ni halali, watahara, na ni usafi. Ndio hii aya iliyoletwa hapa hii, yeye aielezea vizuri. Asili ya kitu chochote duniani unachokiona basi ni halali kwako kukitumia, na asili yake ni kisafi, isipokuwa ije dalili iseme hiki ni haramu kutumia au hiki kishakuwa ni najis. Hapo sasa tutajizuia. Kama hakuna dalili hiyo, twasema asili ni usafi. Tumefahamiana vizuri? Shekhe anasema liannaha, kwa sababu hivi vitu vyote siqat fi ma'radhi limtinani, vimeletwa hapa katika pahala pa uneemeshaji. Angalia aya, Mwenyezi Mungu asema nimeumba kwa ajili yenu, yani anaonesha kwamba katuneemesha katika hali nzuri. Ndio maana anasema kama kaumba kwa ajili yetu, na anasema hii ni neema kwetu, vyaonyesha vyote ni halali, vya juzu kuvitumia, maana ndio imeumbwa kwa ajili yetu. Anasema yakhruju bidhalika alkhaba'ith, kwa kupitia aya hii tutaona kwamba vile vyote ambavyo ni vichafu vichafu, vibaya vibaya, vinatoka katika aya hii, haviingii. Kwa nini? Fa inna tahrimaha aidan, kwa hakika uharamu wake vile vile, yukhadhu min fahwi alayati wa ma'rifati almaqsudi minha. Hapa pahala kidogo tulizeni akili, azungumza masala makubwa ya kielimu huyu. Asema tukiizingatia aya hii, fahwi alaya, kiini, maana ya aya hii, malengo ya aya hii, shabaha ya aya hii, tukizingatia wa maarifati almaqsudi min alaya, na tukitambua makusudio ya aya, utafahamu kwamba kila kilichokuwa kibaya chenye kumdhuru mwanadamu ni haramu, na kila kilichokuwa kizuri chenye maslahi na mwanadamu ni halali, kimeumbwa kwa ajili yake hicho. Yani hii kuna kitu au vitu viwili. Kitu cha kwanza kielimu, utaona ile mantuqul aya, kile kilichotamkwa katika aya. Kilichotamkwa katika aya, tumeviumba hivi vitu vyote kwa ajili yenu. Ukitizama aya inasema hivyo. Haya, acha kile kilichotamkwa, njoo ndani kwenye ufahamu. Sasa tuingie katika nukta ya pili. Kama hivi vyote vizuri vizuri vimeumbwa kwa ajili yetu, ufahamu tunaoupata ndani yake, kila kilichokuwa kibaya hicho si kwa ajili yetu. Mmefahamu? Kilichotamkwa kinasema kila kizuri kizuri kimeumbwa kwa ajili yetu. Ufahamu sasa kinyume chake, kila kilichokuwa kibaya hicho si kwa ajili yetu, maanake ni haramu. Ndicho anachokizungumza hapa. Anasema wa annahu khalaqaha lana au linaf'ina, na kwamba Allah ameumba, ukizingatia makusudio ya aya kwamba Allah ameumba vitu vyote kwa manufaa yetu. Fama fihi dhararun, chochote ambacho ndani yake kitakuwa kina madhara, Fahuwa kharijun min dhalik, hicho kitatoka katika makusudio ya aya hii. Kila chenye kumdhuru mwanadamu weka pembeni. Asema wa min tamami ni'matihi, na katika utimilifu na ukamilifu wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, manaana min alkhabaithi, ametuzuia sisi kutumia vitu vyote vibaya vibaya, tanzihan lana, kwa kutuepusha sisi na mabalaa Allah subhanahu wa ta'ala.